الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا. وقال عز من قائل: فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما اكتسبوا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatima bintu Muhammad anayejulikana kwa jina la Ummul Banin, kunya yake Ummul Banin, lakini luqibat kwa jina la Fatima Al-Fihriya Al-Qayrawaniya. Ni mama aliyekufa mwaka 880 na alikufa kule Morocco. Asili yake ni mama wa Tunisia, alitoka katika nchi ya Tunisia yeye na mzazi wake, lakini vile vile na mume wake wakahamia Morocco. Lakini baada ya muda baba yake akafariki, na baada ya muda kidogo mume wake akafariki. Kwa hiyo Fatimatu Al-Qayrawaniya bintu Muhammad Al-Fihriya alikufa mwaka 880 akiwa ni mjane, lakini mwaka 859 akiwa Morocco, mjane huyu ambayo ni karne ya 9, alianza kutengeneza au kujenga university ya kwanza duniani ikiambatana na msikiti mkubwa katika nchi ya Morocco. Alijenga msikiti ule mkubwa na kisha university kwa kipindi cha takriban miaka 18. Katika muda wote ule wa ujenzi wa msikiti na chuo kile, aliazimia kufunga mpaka ule msikiti utakapotimia. Kwa hiyo alikuwa akifunga kila siku na akisimamia mwenyewe ujenzi wa ule msikiti na ile university. Miaka 18 baadaye msikiti ukakamilika na chuo kikakamilika. University ile imenukuliwa na vitabu vya historia kwamba ndio university ya kwanza duniani, lakini UNESCO wameitaja kwamba ndio university ya kwanza duniani. Vitabu vya historia vya kimataifa vinavyoandika kumbukumbu za matukio makubwa ya kihistoria vyote vimeandika kwamba ndio university ya kwanza duniani. Katika university hiyo ndipo aliposoma Ibn Khaldun, the father of sociology. Ndipo aliposoma Ibn Rushd, japo alikuwa ni mtu wa Andalus, lakini alisoma indirect kupitia wasomi wa kutoka katika university hii. University hii inafahamika kwa jina la University ya Qarawiyin, ndio jina alolichagua hili, Qarawiyin. Lakini miongoni mwa waliosoma katika university hii ni Pope Sylvester wa pili. Kabla hajawa Pope, elimu yake aliisoma pale. Alisoma astronomy, yani elimu ya falaki, alisoma mahesabu, alisoma falsafa na fani nyingine. Ndio university aliosoma Al-Idrisi, mtu alioandika historia ya dunia na aliyechora ramani za kwanza za dunia. Ndio university aliosoma Ibn Batuta, mtu aliyetembea dunia hii kuichunguza na kuandika habari za dunia, mwanajiografia na ambaye ametembea kilomita nyingi kuliko wengine wote, Ibn Batuta, na amefika kwenu huko pia. Ametembea kuliko Marco Polo, kuliko Herodotus, kuliko Al-Idrisi na kuliko wengine wote wanaosemwa kwamba walitembea katika dunia hii wakaandika. Na wamesoma wengine wengi katika ambao tunawafahamu. Kipindi hiki ni kipindi gani? Ni kipindi cha Islamic Golden Age, zama za dhahabu za Kiislamu. Ndio zama ambazo Fatimatu binti Muhammad, Fatimatu Al-Fihriya, Fatimatu Ummul Banin aliweza kuanzisha university hiyo. Tunajifunza nini? Kwa university ya kwanza duniani ilianzishwa na Waislamu. Tunajifunza nini? University ya kwanza ilikuwa ni maono na mtazamo wa mama mwanamke. Tunajifunza kwamba moja katika chimbuko la ilmu katika zama za dhahabu za Uislamu ilikuwa ni university hii ambayo ilikuwa katika bara la Afrika, katika nchi ya Morocco. Sasa leo ikiwa ni siku ya 10 ya darsa zetu, tunaanza moja kwa moja kujifunza aina za elimu, aina za elimu. Baada ya kuwa katika darsa yetu iliyopita tumejifunza kwa kirefu kidogo kuhusu kwamba sisi tuna define vipi maana ya elimu ukilinganisha na wasiokuwa sisi, na tukaona kuna maeneo ya kukutana ya maana ya elimu baina ya sisi na wasiokuwa sisi. Sasa aina za elimu ni zipi? Taban ziko nyingi sana, lakini lengo letu ni kujifunza yale mambo ambayo tunayahitajia zaidi katika aina ya elimu. Lakini kuna jambo la msingi kabla ya kuanza. Jana na juzi tumejifunza ma huwa alilmu, elimu ni nini, na tumesema tunataka mtiririko wa kujibu maswali haya. Tumejifunza elimu ni nini. Tunapokuja katika kusoma aina za elimu, tunataka kujibu swali linalosema madha nataallamu, tujifunze nini? Ni nini tusome? Sasa kama tujifunze nini, lazima tujue kilichokuwepo ni nini. Si kama tuko pamoja. Kwa mfano, unaingia hotelini wewe, swala ni kwamba utakula nini. Kabla ya kwamba utakula nini, kinachotangulia ni kwamba ni nini kipo. Ndio mara nyingi mtu akiulizwa, utakula nini? Anasema kwani kuna nini? Kwa sababu si kila hoteli kuna kila kitu unachokitaka, sio? Kwa hivyo utakula nini? Swali la kwanza, kuna nini kwani? Pengine ni hoteli kubwa, mimi nataka kula makande, hawapiki makande, sio? Au pengine ni hoteli ndogo, mimi nataka biriani, hawapiki biriani. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba kilichopo ni nini? Kwa hivyo tukiuliza swali madha nataallam, tusome nini? Swali linalotangulia, kwani kuna nini kilichopo? Kwa hiyo kwani kuna nini, ni lazima tujue aina za elimu zilizokuwepo.
Ndio baada ya hapo tuseme tunachotaka kujifunza au kinachotakiwa tujifunze ni nini. Kwa hiyo swali la kwanza lilikuwa ma huwa alilm, la pili madha nataallam, tusome nini, na wakumbusheni tu. Kisha mimman nataallam, tusome kwa nani, yani kutoka kwa nani. Na tujue kwamba tunataka kusoma, lakini elimu hii tuichukue kwa nani? Alafu kuna jingine, aina nataallam, wapi tusome. Aina hapa sio sawa na swali lilotangulia la tatu. Hili la nne, aina nataallam, yani ni maeneo gani ya kuchukulia elimu, ni nani au ni wapi? Sasa kwa hiyo ni wapi pa kuchukulia elimu, ni wapi pa kwenda kusoma. Alafu la tano, bimadha nataallam. Nataka tuelewe kwamba bimadha sio limadha. Bimadha nataallam, tusome kupitia nini? Kupitia vyombo gani? Ndio ile allama al-insana ma la ya'lam, allama al-insana ma la ya'lam, lakini amemfundisha kupitia nini? Bilqalami. Kwa hiyo bimadha nataallam, sitaki kusema kwamba bimadha nataallam jibu lake bilqalami. Huo ni mfano tu, sio mmoja wa kwamba tusome kwa kupitia nini, vitu gani vinavyosaidia sisi kusoma. Alafu kuna kaifa nataallam, tusomeje, ndio zile mbinu za kusoma na mbinu za kufundishia. Alafu liman nataallamu, tusome kwa ajili ya nani? Ndio ile iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, tusome kwa ajili ya nani, sio? Alafu limadha nataallam, kwa nini tusome? Haya maswali nane yote yanatofautiana, sio kama tuko pamoja? Kwa hivyo leo tunaangalia madha nataallam, tusome nini. Lakini kabla hatujajua tusome nini, lazima tujue kilichopo ni nini. Ndio tuliosema hivyo. Aina za elimu ni nyingi, hatutosoma zote. La muhimu kwetu sisi ni kusoma yale mambo ambayo yanatuhusu katika maisha ya kila siku, zile aina ambazo zinahusiana na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Aina ya kwanza mimi niloiteua kwamba tuanze nayo ni elimu inaitwa ilmu dunia na elimu ya akhera. Elimu dunia na elimu ya akhera. Yani nazungumza kwa lugha ambayo tumeizoea, sio? Elimu ya dunia na elimu ya akhera. Na ni msamiati ambao unafahamika kwetu sana. Lugha ambayo ukitafuta katika Qur'ani haipo, kwamba kuna elimu inaitwa elimu dunia, alafu kuna elimu inaitwa ilmu al-akhira, elimu akhera. Qur'ani haijataja, wala huwezi kwenda kutafuta katika hadithi ukaambiwa hadithi imetaja ilmu dunia na ilmu al-akhira, hakuna. Lakini tumeona dharura ya kuizungumzia kwa sababu ndicho kitu mutadawil katika alsuni za watu, ndimi za watu zinazungumza, na sisi sote tunaamini kwamba kuna elimu dunia na elimu akhera. Lakini nukta ya muhimu tufahamu kwamba hakuna dichotomy, wanasema wazungu, hakuna ukuta baina ya elimu ya dunia na elimu ya akhera katika Uislamu, hakuna. Lakini namna watu walivyojiwekea ndivyo walivyojiwekea kwamba huyu kasoma elimu dunia, huyu kasoma elimu akhera. Lakini nakuuliza swali, elimu dunia ni ipi na elimu akhera ni ipi? Yani hii elimu ya akhera ina maana gani? Ina maana inahusiana na mambo ya akhera tu? Ukitizama hilo si kweli. Kwa mfano fiqh, ukiita ni elimu ya akhera, je, inahusiana na mambo ya akhera tu? Sisi tunaswali hapa duniani na swala ni kitu tunachoishi nacho hapa duniani. Je, swala ni kwa ajili ya thawabu za akhera peke yake? Si kweli. Yani ile kuitwa ni elimu ya dunia hatuoni kwa nini imeitwa, kwa sababu Qur'ani yenyewe inatufunza kwamba hizi ibada tunazozifanya kwa ajili ya thawabu, kuna thawabu dunia na thawabu akhira. Yani kuna matokeo yake ya duniani na matokeo yake ya akhira. Ndio unaambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo kuna athari za hapa duniani za swala.
Athari zake haziendi akhera peke yake. Sasa kwa nini iitwe elimu ya dunia na elimu ya akhera? Lakini utagundua kwamba hata hizo zinazoitwa kuwa za dunia, mbona imethibiti kwamba zina thawabu? Yaani mimi nikiwa ni daktari nikaenda kijijini kusaidia wanyonge wasiojiweza kupata matibabu, nikawafanyia upasuaji, nikawatibu macho, napata thawabu sipate thawabu? Kwa nini iwe ni ya dunia hiyo kama ninaweza kupata vya akhera kupitia hilo? Kwa hiyo mantiki yake bado haiko wazi kuitwa ni elimu ya dunia na elimu ya akhera. Sasa mgawanyo huu una mjadala, lakini kuna baadhi ya hadithi zinaashiria. Kwa mfano hadithi inayopokelewa katika vitabu vya Waislamu inayosema man yuridillahu bihi khairan faqahahu fi ddini, yule mtu ambaye Mungu akimtakia kheri, kwamba hayo ni mtu wa kheri, atampa taaluma, elimu ya dini, atamfundisha dini. Bila shaka dini hapa makusudiwa ni maana pana ya dini, ni yale yanayoanza kumtambua Mungu, kutambua sheria zake, mpaka kufahamu mengine yanayomzunguka ya maisha. Kuna hadithi katika kitabu cha Muslim ambayo inasema kwamba Mtume siku moja aliwaambia maswahaba, antum a'lamu bi umuri duniyakum, kwamba nyie mnajua zaidi kuliko mimi mambo ya dunia yenu. Maanake hii ni elimu ya dunia, wanaweza kuifahamu watu kuliko Mtume. Watu wanasema hii ni elimu ya dunia. Basi kwa ujumla tunataka kusema kwamba kuita elimu ya dunia na elimu ya akhera kidogo kuna utata, sio lafdhi zilizotumika katika Qur'an. Lakini kwa hakika elimu zote ni elimu za dunia na ni elimu za akhera. Abu Hamid al-Ghazali, mtu wa tasawuf na tariqa, ambaye tulisema alikufa mwaka 1111, yeye aligawanya elimu kwa kusema kuna ulumu ash-shar'iyya na ulumu ghairi shar'iyya. Kuna elimu za kisharia, sijasema za kisheria, za kisharia. Na Al-Ghazali anasema kwamba ulumu shar'iyya ni zipi? Ni kama vile kusoma itikadi, aqida, kusoma fiqh, yani mambo ya kisheria, kusoma, anasema yeye tazkiyatun nafsi, ambayo ni lugha ya kitasawuf, maana yake akhlaq, kusoma akhlaqi, anasema kusoma hadithi. Hizi ndizo ambazo ameziita ulumu ash-shar'iyya, elimu za kisharia. Kisha akasema ulumu ghairu shar'iyya ni kama kusoma mahesabu, kusoma uhandisi, kusoma jiografia, kusoma sijui kemia, kusoma fizikia. Yeye ameziita ni ulumu ghairu shar'iyyat, ulumu ghairu shar'iyya, elimu ambazo si za kisheria. Sasa unaona ni katika ule mtiririko wa elimu dunia na elimu akhera, yeye kaita elimu za kisharia na elimu ambazo si za kisharia, mgawanyo wa sampuli hiyo. Lakini nukta ya pili baada ya hiyo, mbali na kuwa tumesema kwamba zote zinahusu dunia na akhera, na hasa hii nukta ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika haya mnayoyapata duniani nyie, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirata, chochote alichokupa Mungu kitafutie dar, nyumba ya akhera. Kwa hiyo Mungu akikupa taaluma ya kihistoria, ya jiografia, ya uhandisi, ya kemia, fizikia, biolojia, Mungu anakuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Chochote alichokupa Mungu kitafutie kwacho ad-dar al-akhirah. Elimu yoyote uliopewa itafutie kwayo nyumba ya akhira. Fani yoyote ile. Kama wewe ni mhandisi wa ujenzi wa majengo, si ndio utajenga msikiti pia? Si ndio utajenga shule na vitu vingine? Kwa hiyo itumie taaluma yako kutafuta nini? Nyumba ya akhira. Lakini Mungu anawakemea watu ambao wamejaribu kutenganisha dunia na akhira. Katika Surat al-Baqara anasema faminhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu wanaomba dua zao, ewe Mwenyezi Mungu nipe katika hii dunia kheri, lakini wamesahau sehemu yao ya akhira. Hawana sehemu katika akhira. Ma lahum fil akhirati min khalaqin, khalaqin yani nasibin, hawana sehemu ya akhira. Mungu anawalaumu, kisha anawasifu wale wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Anawasifu wale ambao wanasema ewe Mola wetu mlezi, tupe vitu vizuri, mambo mazuri katika dunia hii na vile vile katika akhira. Kwa hivyo hakuna hiyo dichotomy. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, tusikilizane vizuri. Sehemu kubwa ya wasomi wa Kiislamu tunaowataja katika historia, ambapo orodha yao ni kubwa sana, wasomi wa Kiislamu hao tunaojifaharisha nao, je, walikuwa ni wasomi wa hiyo elimu dunia au elimu akhira peke yake? Historia inatuonyesha hapana, hawakuwa wasomi wa pande moja, na ndio maana tunajifaharisha. Mfano ambao nimeuteua hapa kwa sababu mifano ni mingi, mmeshaona mifano yao, tumewataja baadhi. Lakini Jabir bin Hayyani ambaye anafahamika kwa jina la Geba, mwanafunzi wa Imam Sadiq. Na Jabir alizaliwa mwaka 721 AD, yani karne ya 8. Hii karne ni karne gani tumesema? Ni ile karne ya kipindi cha dhahabu cha Uislamu, mwaka 721. Akafa mwaka 815, ambapo Imam Sadiq amezaliwa mwaka 702 AD. Tuko pamoja? Na kufa mwaka 765, kamtangulia kidogo. Na panasemwa kwamba Jabir bin Hayyani ni mwanafunzi wa al-Imamu As-Sadiq. Nani Jabir bin Hayyan? Jabir ndio mtu wa kwanza aliyetengeneza maabara ya kemia. Sasa hivi vijana wakiwa mashuleni kule, kama kuna masomo kama kemia na fizikia na mengine, shule inapimwa kwamba shule je, ina facility za kutosha? Serikali ikija ikiwaona mnafundisha masomo ya science alafu hamna maabara, basi hilo mkosa, sio? Kwa sababu lazima muwe na maabara ya kupima, ya kujifunza kemia, fizikia na mara nyingine biolojia pia. Ni nani mtu wa kwanza kuanzisha maabara ya kemia? Ni Jabir bin Hayyan. Na alianzisha kwa sababu aliamini kwamba elimu ya kinadharia haitoshi, lazima pawepo na majaribio. Tuko pamoja? Yaani kuna kusoma ukaelezwa, ukichanganya chemical fulani na chemical fulani reaction yake itakuwa hivi, si ndio? Yaani matokeo yake yatakuwa haya. Unafundishwa, unachorewa, unaandikiwa. Lakini kuna kuingia maabara ukapewa kemikali hiyo, kimiminika hicho kemikali na kimiminika kingine, alafu ukachanganya, alafu ukaona reaction. Hayo yanaitwa nini? Majaribio ya kivitendo. Alianzisha utaratibu huu nani? Ni Jabir ibn Hayyan. Haya, hiyo unahitaji elimu dunia na elimu akhera. Kwa hiyo anasifika kama alim, mwanachuoni aliyefahamu mengi ya dini moja kwa moja, pamoja na haya yanayoitwa kuwa ya dunia. Jabir bin Hayyan. Lakini vile vile Nasiruddin At-Tusi, Nasiruddin At-Tusi ni katika ulama wa Ahlul Bait. Nasiruddin At-Tusi alizaliwa mwaka 1201 na kufa mwaka 1274 Najaf. Huyu bwana alikuwa ni mtaalamu wa astronomy, yani elimu falaki, mambo ya anga. Alikuwa ni mtaalamu wa mathematics, alikuwa ni mtaalamu wa philosophy na mantiq, alikuwa ni mtaalamu vile vile wa elimu hizo zinazoitwa elimu za dini. Nasiruddin At-Tusi. Kwa hivyo uhalisia wa kihistoria unatuonesha kwamba ulamai wetu tangu zamani hawakutenganisha. Of course tutakuja kwamba imetokeaje ikawa hivi. Lakini sasa kachukua orodha nyingine unayoijua.
Ibn Sina kuwa ni daktari mkubwa, the father of modern medicine, Ibn Sina, lakini akiwa na miaka 10 na amehifadhi Qur'ani, kisha hifadhi Qur'ani na anafahamu elimu nyingi sana za kidini, lakini ni tabibu mkubwa. Ibn Rushdi, Averroes, si alikuwa ni alim, unaweza kumuita shekhe kwa lugha sasa hivi, sio? Lakini alikuwa mwanafalsafa mkubwa aliyefundisha wazungu falsafa ya Aristotle. Walitenganisha baina ya elimu dunia na elimu akhera? Hapana. Wengine kina nani? Al-Ghazali huyu tunayemzungumza sasa hivi. Mwingine ni nani? Ibn Khaldun, mwanafunzi wa kile chuo tulichokitaja mwanzo wa darasa yetu, Jamia ya Al-Qarawiyin. Alikuwa ni the father of sociology, masala ya elimu jamii na elimu nyingine kama historia, kwa mtaalamu wa historia, na alikuwa ni shekhe kwa lugha yetu ya kisasa, shekhe mkubwa Ibn Khaldun. Az-Zahrawi, daktari mkubwa kama tulivyosema wa sajari, alikuwa ni shekhe. Na Al-Qurtubi unaowajua. Ibn Batuta alikuwa msomi wa sheria au tuseme sharia wa fiqh, na ndio maana katika safari ya Ibn Batuta Ar-Rahal aliandika historia na aliandika jiografia ya dunia. Ndio maana maeneo kadha wa kadha alotembea, kuna maeneo alikaa miaka 2 akafanya ni kadhi wa nchi ile, kama kule India, akawa ndio kadhi mkubwa wa dola. Anakwenda yeye kufanya kazi zake, lakini anasimamishwa na anapewa wadhifa wa kuwa kadhi, anakaa miaka kadhaa pale. Lakini alikuwa ni mwanahistoria mkubwa na mwanajiografia mkubwa Ibn Batuta. Al-Idrisi hivyo hivyo, msomi wa kisheria na fani nyingine, lakini mwanajiografia na mwanahistoria. Ameandika historia, ameandika jiografia ya dunia. Mwanafunzi wa Darul Hikma mkubwa huyu kule Baghdadi, Darul Hikma ya karne ya 9, Al-Mas'udi aliandika Muruji Dhahab, ni mwana historia na taaluma nyingine nyingi alizokuwa nazo zinazoitwa za kisasa, zinazoitwa za kisekula. Orodha ni ndefu sana, hatuwezi kuimaliza, kina Al-Farabi na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo historia ya ulamai na hao wanaoitwa mashekhe katika zama zilizopita hawakutenganisha baina ya elimu inaitwa ya dunia na elimu ya akhera. Lakini naongeza kitu cha ziada hapa, hata maisha yao ya kawaida, maisha ya kawaida hayakuwafanya awe shekhe wa msikitini anayengojea sadaka pia. Yani awe shekhe anayengojea aambiwe karibu nyumbani na khitma yangu, ili akimaliza khitma afungashiwe mandazi. Hakuwa hivyo. Wala hakuwa ni shekhe wa kwenda kufanya dua nyumbani kwa mtu ili apewe bahasha. Na haya mimi nasema makusudi kwa sababu yana athari sana katika maisha yetu ya kila siku na namna tunavyoizungumza dini yetu katika upande wa ilmu. Kwa hiyo hawakuwa hivyo, walichanganya vyote hivi. Lakini nukta nyingine muhimu nataka tusikilizane. Je, mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa na hiyo elimu dunia peke yake ambayo tunaita elimu dunia? Acha hawa ulama ambao tumesema idadi yao masha Allah, yani tukitaka kutaja inatosha, darasa yetu yote ikaishia hapo. Nenda wewe kwa maraje sasa hivi, maraje katika nchi ambazo kuna maraje wa Ahlul Bait, unawaonaje wewe? Hawajui falsafa, hawajui jiografia, hawajui hesabu. Yani unapomuona Sistani pale ni mzee mtu mzima, unaamini hajui hivi vitu? Wamepita katika hauza ambazo wamesoma vyote vile, na ndio utaona wengi wameandika vitabu vikubwa vikubwa katika fani ambazo dunia inawashangaa. Yani kama mtu kama Baqir Sadri ameandika kitabu Iktisaduna, uchumi wetu. Ukimwita profesa umemdhulumu.
Kitabu ambacho kinapigiwa mfano mbali katika falsafa, kwa sababu baadhi ya wanafikra wa Kiislamu, nimemkoti mmoja anafahamika sana, anaishi nadhani ni Australia, anaitwa Dr. Adnani Ibrahim. Bwana mmoja mwanafikra, msomi mzuri, ni mtu mausua ambaye ni mtu wa asili ya Palestina. Akimzungumza Baqir Sadri anasema si mwanafunzi wa falsafa yule, yule ni filosofa, ni mwanafalsafa. Mbali na baadhi ya wataalamu wa Kimisri waliosema kwamba kwa mara ya kwanza Waarabu na wao wamezaa mwanafalsafa katika zama za karibuni, kisha anamtaja Baqir As-Sadri kwa sababu ametoa maoni mapya katika falsafa ambayo yaliwashinda hata waliotangulia huko nyuma. Sasa wewe unataka kuwa shekhe wa namna gani? Tunataka kuzalisha mashehe wa namna gani? Kwa hivyo tutagundua kwamba historia inatuthibitisha kwamba walioitwa
Kama mashehe kwa lugha sasa hivi maulamai ni watu ambao katika elimu yao haikuwa na dichotomy baina ya elimu ya dunia na elimu ya akhira, wala hiyo lugha haikuwepo.
Ndio utakwenda kusoma vitabu vyao hivi, utaona elimu yao katika taaluma mbalimbali hizi za kisasa. Wakizungumza historia utamuona ni mwanahistoria, akizungumza jiografia utamuona ni mwana jiografia, akizungumza mambo mbalimbali utamuona ni fani yake ile. Mpaka hapo tuko sawa sawa bwana? Sasa acha hao tuliowataja, nenda kwa mitume. Mitume Mwenyezi Mungu si ndio ilikuwa wakumbatie elimu inaitwa dunia, elimu ya akhera zaidi kuliko ya dunia, sio? Kwa sababu ni mitume wamekuja kutufundisha akhera, wamekuja kufundisha Mungu, wamekuja kutufundisha ghaibu. Nabii Yusuf alayhi salam anaitwa na Al-Aziz, mtawala. Kisha anafanya yale aliyoyafanya, kisha mtawala anapenda, kampa tafsiri ya ndoto, kisha anataka awe karibu naye. Ametamka kwamba anataka huyu awe ni wangu maalumu, niwe naye karibu. Sasa apewe cheo gani? Yusuf mwenyewe anasema qala ja'alni ala khazaini al-ardi, mimi bwana nataka, niko tayari kuwa karibu na wewe, lakini nafasi ninayotaka ni ipi? Ij'alni ala khazaini al-ardi, niweke kwenye hazina ya nchi. Lakini wewe bwana, wewe tangu lini tukuweke hapo, unayajua mambo hayo? Anasema inni hafidhun alimun, mimi nina uwezo wa kuhifadhi taaluma hiyo ninayo, na alimun, na ujuzi wa hali ya juu wa hilo. Unaweza kusema Yusuf kile cheo alikuwa anakiweza, hakiwezi? Alikuwa na ilmu nacho, hana ilmu nacho? Alikuwa na maarifa nacho, na amekiri kusema ni alimu, sio? Ni si jambo dogo la kuwa wewe ndo mtunza hazina, sio ya fedha tu, chakula, na hasa kuna tatizo la chakula katika nchi yenu na nchi zote zinazozunguka. Hasa katafute leo hii utamweka wizara gani katika wizara ya nchi za leo sasa hivi? Utaihitaji hiyo wizara?
Lakini alisema mimi ni hafidhun, nina uwezo wa kuhifadhi. Hiyo ni ilmu. Alimun, nina ilmu na maarifa. Na ndio maana alimwambia mfalme, qala tazrauna sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Kwa sababu alitafsiri ndoto akamwambia, mtalima miaka 7, patakuwa na mvua za kutosha na mtavuna vizuri sana, lakini itakuja miaka 7 ya kiza, hakuna chakula, kuna ukame. Sasa vyakula vile mtakavyolima mkavuna miaka 7 ya kwanza, baadhi wekeni mkiache katika mashuke yake kama kilivyokuwa, ili kihifadhike. Hiyo ni taaluma ya kuhifadhi, sio? Kihifadhini katika mashuke yake, kibaki vile vile, msikitoe katika mashuke yake. Kwa vijana wa sasa hivi mashuke ni nini? Kuna baadhi ya nafaka zinakuwa na mashuke, kama vile mpunga unakuwa umehifadhiwa katika chombo maalum, eh? Yale ndo mashuke yale, sio? Sumbula. Na Qur'an imetaja sana hili neno sumbula, eh? Kiacheni katika mashuke yake ili kiweze kufaidisha miaka 7 ingine ijayo ambayo itakuwa ni ya ukame. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam alifanya kazi zake na mtawala kwa sababu alikuwa na ilmu na maarifa ya kazi ile. Lakini Nabii Suleimani, Nabii Daud hawakuwa na taaluma mbalimbali? Qur'ani inasema wa'allamnahu san'ata labusin lakum litahsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Na tukamfundisha nani? Daudi, san'ata labusin lakum, kutengeneza nguo zenu nyie. Na ni nguo gani? Mufassirun wanasema ni nguo za vita. Kwa hivyo alikuwa ni muhunzi mzuri anayeweza kulainisha vyuma akaweza kutengeneza nguo za vita. Nabii wa Mwenyezi Mungu. Haya, uhunzi ni taaluma, si taaluma? Kujua namna gani utakitoa chuma katika udongo kisha ukakitengeneza ukakiyeyusha mpaka ukatengeneza nguo, alafu watu wakatumia kuvaa zile nguo kuingia katika vita. Hii ilikuwa kazi ya Nabii Daud. Angetosheka kusema mimi ni nabii bwana, mambo yangu kueleza tu thawabu na akhira, akabaki kama alivyokuwa shekhe wa kisasa. Ndivyo Mungu anavyotaka? Hapana, alikuwa zaidi ya hapo. Lakini Nabii Nuh, nabii alioishi umri mrefu katika kazi yake ya tabligh, Mungu anasemaje? Anamwambia wasna'il fulka bi'ayunina wa wahina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Na aya nyingi zinathibitisha kwamba alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza vyombo vya kusafiri majini. Alitengeneza jahazi, alitengeneza, ukisema ni meli, ukisema chochote unachosema, lakini ni taaluma aliyokuwa nayo na alifanya hilo. Tunayasema haya kwa sababu kuna changes kubwa zilizotokea kwamba shekhe leo hii hashiki randa, shekhe wa leo hii hafanyi biashara, hataki kusoma taaluma za tofauti na zile alizozisoma zinazoitwa za akhira peke yake. Lakini mashekhe waliotangulia wote katika historia ya Kiislamu walikuwa ni wataalamu. Ndio maana ukisoma utakuta kuna shekhe anaitwa Al-Haddad, jina la mwisho Al-Haddad, yani muhunzi. Ni shekhe lakini ana lakabu yake Al-Haddad, alikuwa muhunzi, alikuwa khayyat, alikuwa ni mshona viatu. Na sasa ni aibu kuwa unashona viatu? Huwezi kushona kwa mkono, basi endelea ushone mpaka kwa mashine, uwe na kiwanda. Kuna aibu? Kwani Imamu Ali katika sifa yake si alikuwa khasifu nali, si anashona viatu, sio? Kwa moja katika sifa za Imamu Ali. Kwa hivyo historia inaonyesha hivyo kwamba hapakuwa na kutenganisha baina ya hizi elimu. Lakini nataka tumalizie kwa nukta ambayo tulianzia. University za kwanza za Waislamu ambazo ndio university za kwanza duniani zilifundisha nini? Ukisoma taarifa za UNESCO, wao wanasema university ya kwanza duniani kuanzishwa ndio hii Al-Qarawiyyin. Umeelewana? Ambayo imeanzishwa mwaka 859, yani karne ya ngapi? Ya 9. Nani alioanzisha? Ndio Fatimatu bintu Muhammad Ummul Banin Fatimatu al-Fihriya Al-Qayrawaniya, huyu mama. Kwa hiyo UNESCO na vitabu mbalimbali vya kimataifa vinavyoandika historia ya matukio makubwa vinasema hii ndio university ya kwanza. Hapa alifundishwa nini hapo? Fiqh peke yake? Hapana. Papa Sylvester wa pili angeenda kusoma fiqh peke yake? Kasoma astronomy pale, kasoma mahesabu pale, kasoma philosophy pale. Lakini ni university ya Waislamu. Kwa hiyo hakuna kutenganisha baina ya elimu ya dunia, elimu ya akhera katika Uislamu. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na kuwa inaitwa ni university ya kwanza, kuna wataalamu wanaopinga hasa wa Kiislamu kwamba haikuwa ya kwanza, ilikuwa ni university ya pili. University ya kwanza ni Jamiatu Az-Zaituna. Hii ndio university ya kwanza ambayo ilianzishwa Tunisia mwaka gani? 737. Hii inasema ndio ya kwanza, Jamiatu Az-Zaituna. Kwa hiyo baina ya Tunisia na Morocco, na kuna maeneo tutakuja kuzungumza huko mbeleni, Kwa tunasema Tunisia, tunasema Morocco, tunasema huyu Fatimatu al-Fihri alihama kutoka Tunisia kwenda Morocco. Lakini hii ni lugha ya sasa hivi. Wakati huo Tunisia na Morocco havikuwa vitu tofauti. Tuko pamoja jamani? Yaani sasa hivi katika athari tutakazozungumza huko mbeleni za elimu yetu ni pale tulipofungwa sasa na jiografia ya kikoloni. Unajua jiografia ya kikoloni ni ipi? Ni pale unapopigana na Mkenya kwa sababu ni Mkenya na wewe ni Mtanzania, wakati Kenya na Tanzania ni vitu ambavyo havina historia hata ya miaka 100. Na sio wewe ulioamua hii iwe Tanzania na hii iwe Kenya. Ni nani kaamua? Ni mkoloni, sio? Ina maana leo hii Arusha ikijitenga ikadai uhuru wake, alafu kazaliwa mtu hapa akaamua kwenda Dar es Salaam, utasema alikuwa Arusha akahamia Tanzania, sio? Lakini ardhi yote ilikuwa ya Waislamu ile, Morocco, Tunisia, Algeria na Misri na eneo lile la Waislamu. Lakini kuitwa hapa ni Tunisia, hapa ni Morocco, alihama kutoka Tunisia akaenda Morocco, haikuwa majina haya hayakuwepo, sio? Sasa university ya kwanza ilikuwa ni ipi? Az-Zaituna. Ya mwaka gani? 737. Na ilifundisha watu wengi. Alafu tuangalie UNESCO wanasema. Oh, UNESCO wanasema university ya tatu ilikuwa ni university ya Italia ya mwaka 1888, na ya nne ilikuwa ni Oxford University mwaka 1096. Lakini lengo langu sio kuzungumza hayo, ni kuzungumza zile za Kiislamu. University kubwa ya Kiislamu ambayo haitambuliki kama ni university na haijaingizwa katika orodha za university ni Darul Hikma, the House of Wisdom kule Baghdad, karne ya 9 na pengine hata kabla ya karne ya 9, eneo waliosoma kina nani? Al-Khawarizmi na wengine. Nimetafuta kwa nini haiitwi kwamba ni university, wanasema haikuwa na vigezo vyote vinavyofaa iitwe university. Sasa vile vigezo ni moja katika machinjio ya kufanya watu wasijitambue. Tuko pamoja? Lakini katika nukta ambayo ni muhimu tumalize mazungumzo yetu leo hii ni University ya Azhar. University ya Azhar ni katika university za zamani, imeanzishwa karne ya 10 mwaka 970. Kwa nini imeitwa Azhar? Kutokana na Az-Zahra alaiha afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tunaona historia ya wanawake katika elimu ya Kiislamu. Hii university ya Azhar maarufu leo hii duniani yenye mchango mkubwa mpaka Far East huko kusomesha watu Indonesia, Malaysia, dunia nzima ina supply walimu. Ilianzishwa mwaka gani? Mwaka 970. Na ilianzishwa na Mashia Ismailia, ndio walioanzisha, kwa sababu Fatimid Empire ni tawala iliyotawala ukanda wote ule, ilikuwa inaitwa Daulatu Al-Fatimia ya Maismailia hii, mpaka alipokuja Abu Ayyub nani huyu Salahuddin Al-Ayyubi akaangusha ile dola. Na Salahuddin Al-Ayyubi huyu bwana hakuwa na sababu yoyote ya kuiangusha ila kwa kuwa ni ya Kishia. Tuko pamoja? Na mkimsoma Salahuddin Al-Ayyubi anasifika kwamba ni batalu min al-abtal, ni shujaa wa kihistoria wa Uislamu. Alikwenda akavunja daula ya Fatimia. Lakini kwa nini alivunja na yenyewe ni Fatimia? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Azhari iliporwa kutoka kwao ikaenda kwa wengine baada ya Salahuddin al-Ayyubi kwenda kuivamia na kuangusha dola Fatimia. Lakini ilifundisha nini? Na hapa mpaka sasa hivi inafundisha nini? Inafundisha masomo yote unayoyajua duniani, taaluma zote unazozijua duniani. Katika historia ambayo niliwahi kusoma, kipindi cha Fatimid Empire ni kipindi cha mapinduzi makubwa ya elimu ukanda ule, kwa sababu ilikuwa fakhri katika miji watu wanapita, Ni kuwepo na library, maeneo ambayo kuna vitabu watu wanaweza kuingia kusoma. Kama vile kuna migahawa leo hii kwetu, migahawa yao ilikuwa ni maeneo ya vitabu, mtu anakwenda kuingia akasoma. Kipindi hicho elimu ilitukuzwa sana. Elimu hii ilikuwa ni elimu katika fani zote. Hata wanaomaliza university ya Azhar katika miaka ya nyuma ni watu ambao walikuwa na taaluma mbalimbali katika falsafa, katika sheria, katika jiografia, katika uhandisi na katika taaluma nyingine. Hiyo ndio historia ya ilmu. Sasa ikiwa ndio hivyo, umeweka wapi istilahi hizi za elimu dunia na elimu akhira? Au nikuulize swali jingine, baina ya elimu dunia na elimu akhira, ya kwako wewe ni ipi? Wewe niambie ya kwako ni ipi? Ujue mkanganyo huu, wewe ya kwako ni ipi? Utasema elimu dunia? Utasema elimu akhira? Majibu ni kwamba zote ni zetu na tunapaswa tusome zote. Sasa sitaki kwenda mbele, kesho tutaanzia hapo. Kwa nini zote ni zetu? Kesho tutaanza inshallah kwa kutizama hukumu zake ni nini. Yaani kuna hukumu gani kisheria mtu kusoma fizikia, kemia, jiografia, medicine, yani udaktari. Kisheria ulama wamesema hukumu yake ni nini? Kama ilivyokuwa nguruwe kula ni haramu, na hizi hukumu yake ni nini? Kama ilivyokuwa kuswali ni wajibu, na hizi hukumu yake ni nini? Kama ilivyokuwa kutokupiga mswaki ukala vitunguu ukatembea hivyo hivyo ni makuruhi, ukaingia kwenye swala, na hizi hukumu zake ni nini? Katika zile ahkamu tunazozifahamu zote. Tuko pamoja? Tukishajua hukumu ya hizi, tutajua position yake katika jamii ya Kiislamu. Tutakomea hapa. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.